Maziko ya mwanafunzi mmojawapo kati ya wawili waliofariki dunia kwa kukosa hewa baada ya kuingia kwenye tenki la nafaka katika shule ya sekondari Kisomachi iliyopo wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro bado haijawekwa bayana baada ya familia yake kueleza kwamba inasubiri ripoti ya kiuchunguzi kutoka polisi, huku ikieleza nia yake kushirikiana na jimbo la Moshi la kanisa Katoliki linalomiliki shule hiyo. Mwanafunzi Godwin Msaki akiwa na mwenzake Edison Mosha, wote wakiwa ni wanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya sekondari Kisomachi, walifikwa na umauti huo Mei 12, 2023 baada ya kuingia kwenye tenki hilo kwa ushawishi wa mtunza store, na tayari jeshi la polisi linawashikilia watumishi watatu wa shule hiyo akiwemo mkuu wa shule.
Tulipokutana na timu ile ya jimbo, tumekubaliana mambo machache yafuatayo. Moja, ya kwamba hakuna aliyepanga kifo. Kifo kinakuwepo na kinaweza kutokea kwa namna moja au nyingine, na hicho kimetokea. Kwa hivyo tukakubaliana ya kwamba tutatembea pamoja kwa mshikamano mpaka kipindi hiki cha majonzi kitakapopita, na kama kuna hoja nyingine yoyote basi itazungumzwa baada ya kumaliza tukio la kumpumzisha marehemu. Mwanasheria, nimesema sawa?
Ni sawa, ni sawa.
Kama kuna kitu cha kuongeza ongeza.
Tukabili sasa hivi ni kupumzisha huyu kijana, na tutakapomaliza zoezi la mazishi, taratibu nyingine zitaendelea ambazo tunadhani zitaanzia kwenye ngazi ya familia, lakini itakapobidi tutaweza kwenda kwenye vyombo vingine vya kisheria kama itatubidi kwa ajili ya kupata nafuu yoyote ambayo tunaweza kuipata. Lakini kwa sasa kilichoko mbele yetu sana sana ni swala la kumpumzisha huyu kijana, na hilo likishapita basi mengine yatafuatilia. Lililoko mbele yetu sasa hivi sana sana ni kumpumzisha huyu kijana, na baada ya hapo tunataraji na tumesha inform ujumbe wa jimbo ambao tulikuwa nao hapa muda sio mrefu kwamba tutahitaji kuwa na mazungumzo nayo kuhusiana na masuala mengine mara baada ya kumalizana na zoezi la mazishi. Kwa hiyo sasa hivi tuna focus zaidi kwenye mazishi, then au mambo mengine yatafuata baada ya mazishi.
Okay. Jambo lingine, kesho wajumbe wetu wa familia watatu watajumuika pamoja na timu ya jimbo kujadili kwa pamoja tena, na mwisho kuiona serikali au niseme kwenda polisi na kutoa maelezo ya kwamba jimbo na familia tuko pamoja kwenye kazi hii, kwa hivyo tupewe utaratibu wa kuzika.
Amina. Kwa bado hamjajua siku rasmi ya kuzika?
Bado hatujapanga kwa sababu lazima kikao cha kwanza cha jimbo kwanza kifanyike kesho, alafu kwa pamoja tuende polisi. Tukitoka polisi ndipo tutapanga utaratibu wa kuzika.